Wewe kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds ni jambo moja zuri ambalo linanipa nguvu zaidi ya kuendelea kujua kwamba bado mdau yuko pamoja na mimi. Nilikwambia kwamba nakwenda kwa mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa kwenye Uchumi Zone. Sasa hapa ndio Uchumi Zone. Serikali imesema kwamba imefanikiwa kupandisha kiwango cha halmashauri kujitegemea kutoka 8% hadi 15%, huku baadhi ya majiji yakifikia kiwango cha 25% pamoja na matumizi ya fedha nje ya bajeti kufikia 2% kutoka kufikia 20% kutoka 10% iliyokuwepo. Taarifa ya Sharifu Mdeme inasomwa kwako na Philip Nyiti.
Hatua hiyo imefikiwa katika kipindi cha miaka 4.5 ya utekelezaji wa programu ya maboresho ya usimamizi wa fedha za umma ya miaka 5, ambapo kwa muda wote wa utekelezaji lengo lilikuwa ni kuimarisha mifumo ya usimamizi wa fedha kwenye mamlaka za serikali za mitaa.
Kwa hiyo mamlaka zetu za serikali za mitaa zina uwezo wa kujitegemea kwa asilimia 15. Kwa hiyo asilimia 85 bado zinaitegemea serikali kuu. Lakini kwa mradi huu na kwa namna tulivyokuwa tunaendelea kufanya kazi, imeonyesha kwamba tukiendelea na programu hizi za maboresho tutafika mahali mamlaka zetu za serikali za mitaa zikaweza kujitegemea zenyewe.
Kwa upande wake, afisa usimamizi wa fedha ofisi ya Rais TAMISEMI, Sara Machumu, amesema kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa programu hii, matumizi ya fedha nje ya bajeti iliyoidhinishwa katika mamlaka za serikali za mitaa ilikuwa ni 10%.
Matumizi ambayo yanaenda nje ya bajeti iliyoidhinishwa yalikuwa ni 10% na ikawa imewekwa lengo kwamba tujitahidi tupunguze matumizi nje ya bajeti ya awali yafike asilimia angalau 5.
Swala la uboreshaji wa mifumo ile inayosaidia ukusanyaji wa mapato. Kumekuwa na mifumo mingi ya kielektroniki ambayo sasa hivi watu wengi wanaofanya malipo wanaweza kulipa moja kwa moja kwa kutumia hiyo mifumo, na ni jambo ambalo tunaipongeza sana serikali ya Tanzania.
Na ili kurejesha sehemu ya faida kwa jamii iliyoipata, Benki ya Biashara Tanzania TCB imetoa msaada wa vifaa kwa ajili ya matumizi ya usalama barabarani, ikiwemo vibanda vya kukaa askari pamoja na vibao vya kuvushia wanafunzi katika maeneo ya shule yaliyo karibu na barabara kwa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni.
Sisi ni sehemu ya jamii, na tukiwa sehemu ya jamii huwa pia tunatenga kiasi kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, na mkizingatia kwamba benki yetu ni benki ya serikali, na hivyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi hasa katika kulinda usalama wa raia, kwa tukaona ni muhimu kukubali ombi lao la kuweza kutoa hicho kiasi cha vibanda 10 ikiwa ni sehemu tu kidogo ya kuweza kusaidia pia askari wetu ambao wanafanya kwenye mazingira magumu.
Kitendo cha kututhamini na kuona kwamba tuna haja, tuna haki kama binadamu ya muda fulani fulani kupata mapumziko, kupata hata kunywa maji, mapumziko ya dakika 10, 15, kunywa maji ni jambo la kupongezwa sana. Tunawapongeza na kuwashukuru sana, na tunapokea hivi vifaa na tulikuwa na uhitaji navyo sana, tunapokea kwa mikono miwili.
Nishukuru sana wadau wetu wa TCB Bank kwa kutupatia vifaa kwa ajili ya matumizi ya usalama barabarani, ambapo wametupatia vibanda vya kupumzikia askari vipatavyo 10 na vibao kwa ajili ya kuvushia wanafunzi, kusaidia wanafunzi kuvushana wao wenyewe kwa wenyewe, hasa kwenye maeneo ambazo shule ziko karibu na barabara.
Mimi la ziada sinalo. Privaldinho yeye atachukua kijiti hiki kuhakikisha kwamba anakutembeza viwanjani, alafu pia atakamilisha habari usiku huu wa leo. Kitu ambacho kimenigusa sana mimi kwa yule mwanafunzi Taufik Salom Hamisi ni kile kitendo cha kuomba msamaha. Na hata kama ameambiwa labda aombe msamaha, lakini maneno ambayo alikuwa anayazungumza na jinsi alivyokuwa ameyapangilia, kwa sababu ameanza kuomba msamaha kwa Watanzania wote, kukiwa anajua kwamba kuna watu wengine huenda walikuwa wamejeruhika, lakini akaja kwenye uongozi wa shule na mtoto wa miaka 15 wa kidato cha kwanza, na akamaliza kwa wazazi wake, kajua kwamba muungwana yoyote akikosea huwa anachutama. Tujifunze kuomba msamaha mahali ambapo tunahisi tumekosea. Inajenga morali kubwa na kurudisha heshima zaidi kuliko kukomaa tu hata mahali ambapo unajua kabisa umekosea.